Ni siku ya jana tu ambako nilikuletea taarifa na habari ya moja kwa moja kumhusu msanii wa kizazi kipya, lakini pia CEO wa Konde Music Worldwide nikimaanisha Harmonize, akiweka wazi ama akitangaza wazi kabisa kwamba ataungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwatakia heri, lakini pia kuwashika mkono ndugu jamaa na rafiki ambao wamekumbwa na madhira ya mafuriko kule mjini Katesh katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara ambako kiuhalisia mafuriko yameathiri kwa kiwango kikubwa sana. Sasa leo tena ameibuka na habari nyingine mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kubwa kupita kawaida, na ameambatanisha na video ambayo kwa namna moja ama nyingine imegusa hisia za watu wengi zaidi kutokana na kile ambacho yeye kama yeye Bwana Harmonize amekiandika. Ameandika ujumbe ambao nadhani umeona hapo shangwe, lakini pia na vigeregere ambavyo watu walimpokea huko mkoani Kahama. Sasa aliandika hivi: I made appearance today, kwa maana nimeonekana leo, and show tonight. Sitowaambia nimelipwa kiasi gani, ila tambueni tu nalipwa zaidi ya msanii yeyote kwa sasa. Jasho lote nililomwaga leo na nitakalolimwaga usiku, all millions of money, sitoigusa hata senti 5. Nimemwelekeza bosi wangu Chopa pamoja na Jembe ni Jembe wanunue mahitaji muhimu kama magodoro, chandarua, chakula, sabuni, maji masafi, chumvi, sukari, mashuka, nguo za watoto, vitenge na kanga. Pia moja ya makubaliano yetu na mwandaaji ambaye ni Fred Vunjabei anipatie nguo za kiume zisizopungua 500 ambazo tutazipeleka Hanang kama mwendelezo wa kujenga faraja pamoja na kuziunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kule ambako amepeleka, tunafahamu kabisa ni Hanang. Akamalizia na Happy Independent Day Tanzania, tunacheka wote tunalia wote. Ni ujumbe ambao kiukweli umegusa hisia za watu wengi sana, na ameposti jioni hii usiku huu mida ya saa 1 akizungumza wazi kabisa, na aliambatanisha na hiyo video iliyoonekana hapo, video ndefu kabisa, na nitakuwekea mwanzo mwisho akizungumza na wananchi wa huko. Watu wengi wameonyesha ni kwa kiasi gani jamaa amefanya kitu kikubwa, wamefurahishwa na kile alichokifanya, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine mwamba amezidi kujitoa na anaendelea kuonyesha ni kwa kiasi gani katika swala hili alikuwa serious. Sasa watu wengi wanajiuliza jamaa amelipwa kiasi gani? Kwa nini anasema hatotaja kiasi cha pesa ambacho amelipwa, ili hali tunaona kabisa kwa nyomi hii na namna ambavyo Fred Vunjabei mwenyewe amezungumza, so ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba jamaa amelipwa pesa ndefu kabisa. Na nzuri zaidi ni kwamba hata ulinzi, wale walinzi waliokuwepo, watu waliosimamia kila aina ya ulinzi katika msafara wake walikuwepo wamechanganyikana, wale wa Konde Music Worldwide pamoja na wa Fred Vunjabei. Kwenye comments ni mengi yamezungumzwa, sitopenda nipite nayo, lakini katika kujibu lile swali la jamaa Harmonize amelipwa kiasi gani na Fred Vunjabei, lakini pia nimependa tu sehemu ya makubaliano ya malipo yao kwamba licha ya pesa aliyolipwa lakini bado apewe nguo si chini ya shilingi, I mean, si chini ya nguo 500, yani piece 500 atakazozipeleka huko Hanang kwenye kutoa misaada, na alitangaza kwamba ataenda mara baada ya rais kuondoka. Sasa huyu hapa Doto Magali ambaye alikuwepo kwenye msafara wa Fred Vunjabei amezungumza na vyombo vya habari akiwemo Rick Media, Bingo, Kerima Story na wengineo waliokuwepo pale Kahama, na haya ndiyo aliyozungumza. Huyu ndiye aliyetupa kodi, yani kiasi gani ambacho Konde Boy Harmonize mwenyewe amelipwa na Fred Vunjabei. Huyu hapa Doto Magali, msikie.
Tumeondoka na kijiji kama yuko Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na huyu ndio familia yake. Huyu unajua kada ya CCM, yaani yuko kote kote. Fursa hii mtu yote apate, mfanyabiashara yote hawezi kupata fursa hii. Hii CMO hii tunaweza tukasema hapa tuseme uwanja mpira 6, hela tuweka hapa B4, hakuna mfanyabiashara yote anaweza. Usifanye mchezo kumleta Harmonize, si unajua anavolinga Makonde yule, bila milioni 200 150 umleta. Sasa nani anaweza?
Kwa hiyo Vunja Bei ametoa milioni 200.
200 kamleta Harmonize, unafahamu mchezo hoteli na mabausa wake, na si unajua Harmonize anakula kuku wanne, unaweza wapi? Unaongea vitu kama mjinga. Usiochoke, unaongea ukweli tajiri. Wewe unaweza. Harmonize anakula kuku wanne. Tangu aje mpaka sasa hivi masaa 24 ufika kuku wangapi? Ah, kabisa.
Yes, tangu aje mpaka saizi unafikiri kala kuku wangapi? So tukiachilia mbali utani huo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yamezungumzwa, huyo ni Doto Magari. Kwa lugha nyepesi, pesa aliyolipwa Harmonize si chini ya milioni 150, na kama ni kweli amelipwa shilingi 200 milioni, basi zote zinaenda Hanang. Ikumbuke Mheshimiwa Rais na yeye alikuja na bilioni 2 ambazo ni pesa pesa za Kitanzania, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa na ni pesa kubwa ambazo ameelekeza katika miradi mbalimbali, lakini pia kurejesha faraja kwa waathirika pamoja na kuhakikisha wanapata malazi, lakini pia mavazi na mahitaji yote ya muhimu, huku pia wakisisitizwa ndugu jamaa na rafiki, lakini pia Watanzania kwa ujumla kuendelea kuwaunga mkono ndugu zetu ili waweze kupata faraja, lakini pia warejee katika hali yao ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. So hongera kwa Harmonize, si moyo mdogo, ni moyo mkubwa sana. Angeweza kuwekeza maeneo mengi, angeweza kufanya kitu kikubwa, na kama kweli amelipwa milioni 150, let's say labda hiyo milioni 50 iliyobaki iwe kwenye hizo nguo piece 500 ambazo zitaenda huko, bado ni sehemu ya msaada mkubwa. Na wasimamizi kama ilivyoeleza ni Chopa TZ pamoja na Mheshimiwa Dr. Sebastian Ndege aka Jembe ni Jembe, ambao hao ndo wakurungwa na wakongwe wa pale Konde Music Worldwide. Unatamani kusikia Harmonize alizungumza nini na wana Kahama, amefanya nini? Huyu hapa Harmonize, msikilize na uone namna ambavyo balaa lilikuwa kubwa huko Kahama. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tutaendelea kukujulisha kila hatua na kila kitu kitakachofanyika punde Makonde atakapoondoka na kuelekea Hanang. Endelea kukaa nasi, mwalike ndugu jamaa na rafiki, mwambie Instagram pamoja na Facebook page yetu ni Hatua TV. Harmonize huyu hapa.
Kuchika. Kuchika. Hivi kuna Konde Gang, team Konde Gang kweli undani kweli wapi? Kama wewe ni Konde Gang damu kabisa, weka mikono miwili juu nikuone. Hapo paka usishushe, kushoto kuweka kulia. Kushoto kulia. Konde Gang. Konde. Konde.
Mkiingia huko hamtatoka, sawa? Mkiingia huko hamtatoka.